Karibu sana. Ningependa nikufundishe maana ya mikono yako kuwasha. Na kuna watu huwa mikono ikiwasha, maana yake kuna fedha imekaribia kuja. Lakini leo nataka tuingie deep zaidi ili uweze kuelewa maana yake ni nini. Mimi naitwa Frank Bwenge na kukaribisha hapa. Kama huja subscribe, subscribe, like, share kwa watu wengine na itakuwa neema sana. Cha kwanza lazima ujue kila kiungo kwenye mwili wa mwanadamu kinamtafsiri mtu wako wa ndani. Na mtu wa nje ni mwili, lakini mtu wa ndani ni roho na nafsi kwa pamoja. Na mtu wa ndani ana viungo sawa sawa na mtu wa nje. So unapoona mkono, maana yake na mtu wa ndani ana mkono. Maana yake kuna mkono wa mwilini huu, alafu kuna mkono wa rohoni. Sasa leo nataka nikufundishe maana ya mkono ili uweze kuelewa maana yake nini. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati utakumbuka Mungu anazungumza kwa habari ya kwamba atabariki kazi ya mikono. Kwa maana nyingine, baraka, kama baraka zinapitishiwa kwenye mikono, maana yake ni nini? Maana yake adui anaweza kuzuia baraka zako kupitia mikono. Sijui kama unanielewa. Sasa ili uelewe maana ya mikono kuwasha, kwanza lazima ukweli ujue, lazima uwe umepata neema ya kufanya deliverance, ukombozi. Okay? So watu ambao wana neema ya kufanya ukombozi, ili jambo hata kama hajasoma, kwa sababu wakati anafanya deliverance anapewa ufahamu, anakuwa anajua kwa sababu Roho wa Mungu anamwambia. Okay? Sasa kuwasha mikono maana yake nini? Kuwasha mikono sio alama nzuri. Ndio maana watu wengi wanawasha mikono, wengine wakiwasha mikono kuna fedha inakuja. Na ikija ile hela, ukweli ni kwamba huwa hawajui wameitumiaje. Unajua kwa sababu gani? Kuwasha mikono ni kifungo cha mikono, baraka zako. Kuna adui ambaye tayari ametega, ukipokea kuna asilimia zinaenda kwake. Okay. Roho kama za chuma ulete mara nyingi zinafunga mikono. Yaani kwamba kila unachopokea kiende kwao. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Hili ni jambo la msingi sana. So ukishaona hili tatizo, maana yake unahitaji deliverance. Usije ukapewa matumaini na watu ambao wanafundisha and wanafundisha tu hivyo, lakini mimi nakwambia ukweli. Okay, hii sio tu kwamba ni theory, ni practical. Okay, naomba tuombe. Sawa? Halafu utaona nini kinatokea. Kama umefungwa mikono yako na adui, maana yake amefunga baraka zako. Haijalishi utafanya kazi kiasi gani, bado utakuwa unaona ugumu kwenye eneo la uchumi. So mikono kufungwa ni uchumi kufungwa. Na katika ulimwengu wa roho, hiyo mikono ya rohoni sasa, sio hii unayoiona nje, inaweza ikafungwa. Alafu ikifungwa, maana yake utajikuta unafanya mambo kwa bidii kwa kila kitu, lakini hauoni matokeo. Nataka niombe na wewe. Hebu naomba tuombe. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa rehema nyingi. Ninatubu dhambi zangu zote. Nisamehe Yesu. Ninaacha kabisa katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Bwana na mkombozi wangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, naomba niombe. Rika palagaduske pelia mahanta shanto kobelia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana umenisikia. Kila aliyefungwa kifungo chochote cha siri kwenye mikono yake, kifungo cha uchumi kwenye mikono, ninaamuru hiyo nguvu ya giza ipasuke vipande vipande, na kata hizo kamba zilizofunga mikono yake ili kufunga uchumi.
Kwa damu ya Yesu Kristo napitisha damu kwenye hiyo mikono. Laana iliyotamkwa juu ya hiyo mikono, kwa kila fedha atakayokamata wakasema ni ya kwao, chochote atakachogusa hakitastawi. Kila laana iliyotamkwa kwenye hiyo mikono, vunjika sasa, vunjika. Kila neno lililotamkwa kinyume na baraka kwenye hiyo mikono, vunjika, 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 vunjika. Achia mikono yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia baraka zake kwa damu ya Yesu Kristo. Ewe nguvu ya giza, mapepo, nguvu za giza, vifungo vya siri, teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. In Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name, amen. Karamoshanta labakoria masuke peradia shakata balagadia. Thank you Jesus. Amen. Sasa eneo la kwanza tulikuwa kwenye theory. Thank you Jesus. Eneo la pili ni practical. Unaweza ukagundua kwamba kama ulikuwa una ile tatizo la ile kwamba miwa nikiwasha na kuna hela inakuja, nikiwasha mikono kuna hela inakuja. This time wakati tunaomba, wewe ambaye Mungu amekufungua, in one point or another, moja ya kitu ambacho ulihisi ni mikono kuwasha. Hata kama ulikuwa uhisi zamani, mikono kuwasha ilikuwa inamaanisha nini? Adui alifunga uchumi wako. Amini kwamba umefunguliwa. So nitakuwa nakufundisha vitu vingi, alafu tunapata neema ya kudemonstrate. Kwa sababu gani? Mambo ya kiroho yanaweza kudhibitishwa. Mambo ya kiroho yanaweza kudhibitishwa. Kwa sababu kama nitakufundisha tu alafu nisidemonstrate, kuna uwezekano mkubwa kabisa usiamini, ukaenda kuanguka kwingine huko na tafsiri zingine. Na nimekuja nikagundua kwenye eneo la hizi mambo za kiroho sana, za ulimwengu wa roho, watu wengi sana wanadanganywa. Sitaki kusema kwamba I am perfect, lakini nataka nikwambie ukweli, kuwa makini. Na mtu atakwambia tafsiri ambayo anataka usikie. Kwa sababu kama hii ya kufungwa hii, hakuna mtu ameipenda. Na ukweli ni kwamba yoyote ambaye hataki vitu, yani hataki kusaidiwa kwenye udhaifu wake, huwa anaona anaonewa. Kuna mmoja leo tulituma ujumbe wa kutokusamehe, alafu akauliza, hii ni story ya ukweli? You see? Hii ni story ya ukweli. Yaani lazima ufike mahali uwe moyo wako ufundisha unyenyekevu. Hata kama kitu ni kibaya kwako ukipokee. Hiyo itakusaidia sana kubadilika. Huwezi ukabadilika kwa kuendelea kupokea hizo hizo story unazopenda kusikia. Huwezi ukaenda popote, unabaki hapo hapo. Wanakuja wanapita wanaenda. Okay? So nashukuru Mungu wewe ambaye umefunguliwa katika jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa imani ninaamini umenifungua. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu ninakiri kuanzia sasa nitastawi in Jesus name. Katika jina la Yesu, amen. Damu ya Yesu ikufunike mikono yako, ubarikiwe.